Baharamukiye mu gitondo, nimutwemere tugire bamwe mu bo tuganira nabo.
Que bale batu yote benye ba agent de l'État barudi mu makazi yabo et tout, na bajiassurer complètement que certains jeunes benye abana matravail, certains jeunes benye abana matravail bapate matravail et tout.
Hakuna kazi. Mie peke binafsi kuna sina kazi na watu wote unaona? Watu wako wengi wanakuja kulomba kazi.
Wale walikuja kulomba kazi
wote wanakuja kulomba kazi parce que tushaandika maliste na maliste, tunangoja sasa liwali afike azirecommande tuanze kazi kama Mungu anasaidia.
Ba viongozi yetu ya mupya ndio na vile batatupatia kazi juu habachagule abafatilie vya maconnaissance wala ai. Banke banahitaji batu yote, uko ulisoma uko haukusoma, banatuita sie bote batatupatia makazi.
Donc upatie mutu ku place yake bibi na mustahili na ndio mumpatie. Mkongo Bukavu tunasoma sana. Vijana wanasoma wanamaliza masomo. Mimi mwenyewe nawaambia hapa niko licencié. Niko miaka 8 namaliza masomo. Lakini sijawahi kutumika hata siku moja.
Inatuluma sana na tunaomba wakubwa wa AFC/M23 batupatie makazi. Sisi vijana wa Bukavu tunateseka, tuna makazi.
Ndio tuko bien, tunatembea, tunajisikia kila bantuambia tutembee gisi unajisikia. Ba motard banatembea fasi yote kwa wanajisikia. Bekuwa na malimite, mais hivi banaanza kuwa fasi yote kwa wanajisikia. Tunajikuta tuko bien.
Tusaidie kufungula makazi vizuri, kupatia mavijana surtout makazi zaidi zaidi, kwa sababu kuko wengi ambao wanatumika kazi yenye haiwastahili, kwa sababu makazi kulikuwa madiscrimination za makazi. Bamingi banapana makazi kifamilia, banapatia bandugu yabo tu, bengine banabaacha.
Ngira ngo nk'uko mubibona hano turi ni ku biro bya Sud Kivu cyangwa se ku biro by'intara ya Kivu y'Amajyepfo, aho guverineri n'undi asanzwe akorera. Nk'uko murimo murabibona, turahageze, hari abaturage benshi bahazindukiye baharamukiye mu gitondo. Nimutwemere tugire bamwe mu bo tuganira nabo kugira ngo batubwire imbamutima zabo muri rusange. Se bo ku rwabo ruhande ubuzima buhagaze gute, buri kugenda bute muri rusange, kugira ngo twumve what is going on cyangwa se n'iki kiri kujya mbere by'umwihariko. Bamwe mu baturage b'Abanyekongo by'umwihariko muri rusange, cyane cyane abatuye muri no Ntara ya Kivu y'Amajyepfo, bazindukiye kuri ibi biro by'iyi ntara kugira ngo babe babona akazi. Ni nyuma y'uko ubuyobozi bwa AFC/M23 butangaje yuko hari imyanya igiye gushyirwa ku isoko kugira ngo abantu babe bajya mu kazi, hagire imirimo imwe n'imwe ikorwa. Birumvikana hakenewe abayobozi b'imidugudu, ab'utugari, ab'imirenge, hakenewe abakora mu mupaka, hakenewe abari buze gukurikirana ibikorwa by'isuku n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni akazi rero M23 yashize hanze imyanya isaba abantu kuba baza kwiyandikisha kugira ngo babe bakabona ako kazi. Hari ababyeyi, hari abasore, hari abakobwa, bose bari kuvuga yuko bari banyotewe no kugira icyo bakora, ibyo bavuga yuko ubutegetsi bwa Kinshasa butigeze bubakorera. Aba baturage kandi bagira ubutumwa bagenera ubuyobozi bwa Kinshasa, bakavuga yuko mu minsi mike y'abamaranye n'ubu buyobozi bwa AFC/M23 babona impinduka zigiye zitandukanye, haba mu kubaha amahoro, haba mu kubaha ituze, ndetse muri rusange abantu bakaba bari mu kazi kabo batarimo bakamburwa. Bavuga yuko mbere bajyaga bakora akazi ariko wanahabwa akazi na leta ukaguha akakubwira ko nuhembwa amadolari 300 uzajya umuhereza amadolari 150 akagumana 150, ariko bakavuga bati icyo twifuza ni uko M23 badufasha umuntu agakora akazi, amafaranga yakoreye, amafaranga agomba guhembwa akaba ariyo ahabwa. Bari kuvuga yuko rero bifuza yuko M23 bakora n'amasosiyete agiye atandukanye mu rwego rwo kubafasha, cyane cyane mu yubaka ibikorwa remezo, hanyuma bakaba babona akazi mu buryo bugiye butandukanye. Twagiye, reka dusoreze hariya stand up ya nyuma.
Soda sawa vile ya kipolisi ya msiasa plutôt mu DPMR mu gouvernement yenye hii yetu ya mpya.
Watu wanasema watumishi wa kazi mko mnalomba walikimbia. Ndio. Ni kweli?
Ndio walikimbia, kama vile mu journaliste ananiuliza, ndio walikimbia, ndio sie baliabandonner mapostes, ndio na sie tunakia kulomba kazi juu tulikuwa siku mingi tunasumbuka tupate kazi, ndio tulikia na sie viongozi wetu wa mpya watusaidie na kazi.
Muko na confiance De ba viongozi ba mpya.
Ndiyo, tuko na confiance ya 100% kabisa kama tutapata kazi.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ni viongozi wetu wanatupenda, gisi tuko tuliwaona wanakia mzuri, wanatuaccueillir mzuri, antuka tulifurahi na tuko tayari kama watatupatia kazi za mzuri.
Serikali ya zamani ilikuwa na discrimination kwenye kupatia watu kazi.
Antuka serikali yetu ya zamani na ya sasa iko tofauti. Ya zamani ilikuwa ni connaissance, hauna connaissance hautapata kazi. Ni bo peke make mie nikikia kulomba kazi hawatanipatia kazi, banangalia kama connaissance, kama sote babangu iko na jina banampatia kazi, na kama hana jina hawatanipatia kazi. Ba viongozi yetu ya mupya ndio na vile batatupatia kazi juu habachagule habafatilie vya maconnaissance wala ai. Banke banahitaji batu yote, uko ulisoma uko haukusoma, banatuita sie bote batatupatia makazi.
Shangaza nikatufurahisha sisi wakaji wa Bukavu kuona wakubwa wa AFC M23 waliambia wakaji wote wa Bukavu kama siku ya ine jana tujitahidi tufanye salongo, na kila baba, mama, mtoto, dada walijitahidi wakafika wakafanya salongo, na muji yetu ya Bukavu inatakata kupita, kwa sababu wakubwa ambao wenye walikuwa wiko na dirige avant M23 ikuye walikuwa naacha muji kwa buchafu sana. Mais kwa kufika ya mouvement AFC M23 mungini katakata, ungiangalia ungitembea mu boulevard utaona hakuna madéchets, hakuna kutupa maemballages ndani ya balabala. Sisi wakaaji kabisa tumefurahi sana.
Hii salongo itaendelea kwa nyinyi wala
Sisi wakaaji wa Bukavu tunapenda salongo endelee, kwa sababu mazingira njo mutu.
mtasimamisha?
Ungishakuwa unaishi fasi kwenye mazingira iko mbaya, na wewe utaishi maisha mubaya, utapata magonjwa nile magonjwa itakuwa. Sisi wakaaji wa Bukavu tunapenda salongo endelee, juu muji yetu iendelee na itakate. Angalia gisi muji natakata tu kusiku moja. Tungifanya salongo mbili tatu, muji tendela na takata kabisa. Sisi wakaaji tunapenda salongo.
Ça veut dire qu'il y a la différence entre M23 avec le gouvernement du Congo.
Oui, il y a une très grande différence parce que avant l'arrivée du AFC M23, les autorités congolaises ne se souciaient pas de travaux communautaires. Mais à l'arrivée du AFC M23, nous avions vu les autorités du mouvement appeler la jeunesse, le papa, le maman de participer dans des travaux communautaires. Nous l'avions fait hier jeudi et la ville de Bukavu, vraiment, elle est très propre. Nous sommes trop ravis de voir ce courage, ce sacrifice des autorités du mouvement AFC M23.
Wengine walikuwa wanasema se wa jeunes wa Bukavu mna tatizo ya kazi. Ndio kisi na wewe unaona.
Ndiyo, sisi vijana wa Bukavu tuna tatizo la kazi. Mimi binafsi niko mwanasheria, niko na diplôme ya licence mu droit, niko na miaka 2 mimi namaliza masomo, meshapataka kazi. Wakubwa wenye walikuwa natudirige walikuwa nafanya wanatia watoto yao makazi, wanautiliser ukabila. Sisi wasomi wanatuécarter. Utaona watoto wao wa kusoma mais wonjo yuko na mapostes za yulu ndani ya maofisi. Inatuluma sana, na tunaomba wakubwa wa AFC M23 batupatie makazi. Sisi vijana wa Bukavu tunateseka, tuna makazi.
Asante, acha tuulize na wengine.
Asante mhariri.
Grand frère Abali, jina nani?
Ah, mzuri kabisa. Mbo jina yangu ni Chaguma Funziko Heritier.
Eliti Abali.
Mba mbazima kabisa.
Tuambie Bukavu, Bukavu hai.
Mbo Bukavu tunafurahi. Nasikia wamotare wanapenda, babajajiste wote wanapenda kuona wanatembea mu boulevard, hata na mimi napenda paske abanashimamisha tena mbarabara, asa nilete venye niko navyo. Mimi naona vraiment Bukavu inaendelea mzuri.
Wengine walituambia kwa uhusu ya Muganda. Unajua Muganda?
Salongo.
Salongo. Ni kwenda kwambia unajua Muganda?
Muganda sielewi vizuri.
Pale Rwanda tunaitaga Muganda, mais ici c'est Salongo.
Ah. Okay.
Tuambie kwa uhusu ya Salongo hapo.
Mbo kuhusu salongo, jana tulifanya salongo jana jeudi. Bali bakubwa ya AFC M23 balituambia tufanye salongo juu tujikinge shie peke na magonjwa na kusafisha mwingine. Jana tukafanya salongo mu quartier. Mimi niko ancien combattant 2 ngambo ya quartier latin, quartier avenue ancien combattant 2, quartier latin Bourguignon. Jana tulifanya salongo na salongo linyoroka. Chef d'avenue alishimamia nikapita mzuri sana kabisa.
Yaani hivi mko mnatembea mji swafi sana.
Tunatembea mzuri kabisa, tunatembea kama zile chui zenye ziko mpori. Hakuna mtu kukusimamisha, hakuna mtu kukunyanyasa.
Hapana.
Tembea kama pori, kama simba kabisa.
Hapana wane.
Ndio.
Vile vile.
Vile vile kabisa.
Yani tuambie différence entre M23 avec le gouvernement de votre pays.
Mbo gouvernement ya zamani ilikuwa gouvernement vrai, ilikuwa gouvernement ya kujipendelea. Ilikuwa gouvernement inajipenda, napenda watoto wao wajiarishire opek, na hakuna hata matoilette biko banajengea watu. Bajiarishire baende banatembea banakula opek, banaima bengine. Shie basumi banatusababu banapata tu batoto yabo.
Lakini hamna kazi hapo.
Hakuna kazi. Mie peke binafsi kuna sina kazi na watu wote unaona, watu wako wengi wanakuja kulomba kazi.
Wale walikuja kulomba kazi hapa.
Wote wanakuja kulomba kazi parce que tushaandika maliste na maliste, tunangoja sasa liwali afike azirecommande tuanze kazi kama Mungu anasaidia.
Oh. Yaani mnataka kutumika mu ofisi hapo?
Ofisi zote kabisa, ofisi zote tunapenda kwanza AFC M23 ifukuze wale wote wa zamani, wale walikuwa wanarekebisha regime, batie wapya. Ndio inatuma tuko tunafika pashibo. Utaona hata wa motari wanakuja kulomba kazi, wanachoka na pikipiki, wanakuja kulomba kazi.
Na moto anataka kusimamisha moto wanakuja.
Napenda ingine hata ku DGD ya kesho, hapana mpaka moto tu. Hakuwa hata roulage ya polisi mzuri.
Hapana.
Ndio inabaleta wote pale.
Asante baba. Yaani unangoja kazi.
Mimi nangoja kazi.
Una haki kama utaweza kukapata hapa?
Mbo, kwa uhakika wakifukuza wale watu wa zamani tutapata makazi. Wale watu wa zamani wote wakitoka tutapata makazi.
Sawa?
Ndio baba.
Okazi se yakomeje kwanga. Iyi ngiyi rero ijya yikora yonyine.
Njo wote wale.
Irayimushakisha.
Interview inaisha.
Tungali.
Muko tugari.
Tungali hapa. Faut tunashange tu ma location.
Niache labda sio tutafanya, haina shida.
Il faut que nous changeons la location ici.
Na mimi ningefanya interview juu niko ancien fonctionnaire wa.
Se twa
Ancien fonctionnaire.
Tutafanya.
ancien fonctionnaire.
Niko ancien fonctionnaire wale
Se mwaretse
Aungali
wa Ebola.
duhindure location.
fonctionnel basi.
Ako man reka nkwereke.
Tuchange location.
Reka nzane trépied.
Tuchange location.
Haina shida hata pale tuko.
Mfasha gutya. Fefe. Agatrépied kanjye. Kuko ndi kubona ngiye kuza kubona amashusho biraza Inyi?
Twende pale Baracyayikoze urugendo. Salo usibye.
Urugendo rwo kwamagana ntuza.
Ningelisema mkiswahili mzuri baba.
Barembo.
Tulipimaka wakati ya zamani haikuwa kama tunaona musaa mbili kabisa vitu vinakuwa bien bien kabisa, tunatakata fasi yote unafika Bukavu unapita bila problème. Salongo ilikuwa mzuri kabisa.
Naona hii inaweza continuer comme ça ou bien
Vraiment tunaweza furahi continue vile juu wakati na continue vile njo mujini yetu nashona be kwanza tuchekea biko pembeni au Bukavu ya takataka au Bukavu ni ya buchafu nini, mais iendelee juu na shie tujisikie tuko bien fasi ingine twajitapia Bukavu yetu juu baendelee vraiment.
tuende kwa kuhusu ya kazi. Wajene hapa walisema sia huyu mji hamna kazi.
Vraiment haiko bongo kwa kweli, bajene wanateseka sana juu ya makazi. Unakia jikuta marégime ilitoka balikuwa naitana tu bo peke bo peke, unakia jikuta hakuna offre koteza déposer demande yako juu na wewe uone kama uteza itiwa, mais unakia jikuta bureau nafunguliwa direct batu wasene, unakia angalia utie offre, hakuna ile offre. Vraiment tuza furahi sana M23 yetu ilifika, batupatie na shie bajene tujisikie na shie tuko huru tutumike na shie mu régime yetu ya mupya. Vraiment tuza furahi sana.
Kama jeune nini yenye unaona unaweza sema M23 ikitumika hii ikitumika hii ikitumika hii Bukavu inaweza kuwa safi sana.
Bo ye iko tu kwanza ifo kutosha kwanza wale wale baisha tosha bale bale banaleta bamupya. Wakati banaleta bamupya tunaanza ma offre zinakuwa partout, bajene banajikuta kila mutu, kama uko motard unajikuta mukazi yako ya kimontard uko bien, kama uko mécanicien unajikuta mukazi yako mécanicien uko bien, kama mu administration yote unajikuta uko bien, nawe unapata ile opportunité kwa sema ifo nikuwe na connaissance aiko sema nipitie kwa mtu fulani hapa, unajikuta tu ulipata kazi facilement na unaanza tumika. Vraiment batusaidie mwa ile sana sana kabisa, bangalie bajene banao bakuwe stable mu makazi zote.
Sasa mko munataka kutumika na M23, lakini gouvernement ya Kinshasa inasema M23 ni mouvement terroriste. Hauna ogopa kufanya kazi na M23?
Kutumikia wa terrorist.
Haina, hakuna mtu atazogopa, ni batu, ni gouvernement yetu, tunanja gouvernement yetu ya kesho. Ifo tujitayarishe kugisi tutatendre kuba ku gouvernement yetu ile ni ya Kinshasa. Abiko bakombozi betu banakuya bankia tulibérer. Mie sikuwa sina kazi, banipatia kazi, bananilibérer mie mshomazi nilikuwa niko mwayo njoi.
Unasema bana kulibérer, lakini kama M23 iko hapa hakuna libération muko nayo.
Ndio tuko bien, tunatembea tunajisikia kila bantu ambia tutembee gisi unajisikia.
Bamotard banatembea fasi yote kwa wanajisikia, balikuwa na malimite, mais hivi banaanza kuwa fasi yote kwa wanajisikia. Tunajikuta tuko bien, tuko bien vraiment mu kukwa yabo hapa Bukavu.
Safi grand.
Asante sana.
Asante.
Merci, merci.
Mambo vipi baba?
Salama salama, tunashukuru Mungu.
Sasa anza kutuambia jina lako.
Naitwa kwa jina la Prince Malekera.
Kwa jini niko hapa.
Niko hapa kwa ajili ya kutafuta kazi.
Watu wengi wako hapa ni kwa ajili ya kazi.
Wote wiko hapa ni kwa ajili ya kazi. Bote biko hapa kwa ajili ya kazi.
Walikuwa nasema sasa kutakuwa marche leo. Marche itakuwa wala ni mnakuja kutafuta?
Wanani watafanya marche?
Nilikuwa nadhani sasa ni walaia wa hapa.
Hakuna marche yenye iko wala haitakuwa. Kwa nini nasema kutakuwa marche? Kwa sababu tuko naona mambo tunaendelea itakuwa vizuri, itakuwa ya sawa kabisa. Na kama c'est réellement que itakuwa mouvement yenye nakia tusaidia kutulibérer. Mkongomana anasumbuka sana sana, mtu wa Bukavu na wa Goma anasumbuka miaka ya kutosha,
Anasumbuka aje?
anasumbuka mukila dimension yote ya maisha. Insécurité iko total, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna umeme, tunakufa. Tulikuwa tunatembea na tunakufa shi wakongomani ba huku, nawaambia ukweli, tunakufa.
Sasa ni nini mnalomba kwa M23?
Tunaomba kwa M23 bakuye comme des pères de famille. Kukia comme père de famille ni kupatia kila mtu sawasawa na atu zake, na sio ndaita nini mkiswahili. Donc upatie mtu ku place yake bibi na mustahili na ndio umpatie. Mkongo Bukavu tunasoma sana. Vijana wanasoma, wanamaliza masomo. Mimi mwenyewe nawaambia hapa niko licencié. Niko miaka 8 namaliza masomo. Lakini sijawahi kutumika hata siku moja.
Miaka 8.
Miaka 8 namaliza masomo. Sijawahi kutumika. Wakati na nini na déposer ma demande na ma demande, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Bana ni sélectionner, tutaanza kazi pamoja na wengine, lakini nakia jikutana na kwa toka na toka, kwa sababu wanaleta mtu wao wa Kinshasa wanamtia fasi kwenye ningebasha tumika.
Sasa hapa Bukavu wako batumikishi ba kutoka Kinshasa.
Hapa banayala hapa bangala bako bengi hapa bangala ndio banadirige ma institution bakasayen. Kwanza hapa kwa niko nawaambia, mimi nilikuwa mtumishi wa DPMR. Nilifanya mu DP depuis 2020, 2022 niko mu DPMR, niko tumika ndani kama mfanyakazi na niliingizia serikali makuta, lakini nilifanya miezi 9 sipokea hata lumea, na niko na familia yenye ifo kulisha na bengine ifo kusoma, alafu gouverneur anakia anatutosha shibote na bila kutulipa hata senti moja. Est-ce que ile ni kwa père de famille? Bala wampenda tu manani zabo tu ma intérêt zabo ziko personnel.
Ha? M23 ni siku chache hapa, lakini unaona changement?
Ndio naona changement mukila nani basha tupatia. Kwanza kusalongo walifanya kitu kikubwa, kitu ya fonds social nafanyaka miezi na miaka, bo wanaifanya mu desert na tunaona mabadiliko naingia mu mwingine. Niko natembea kwetu na niko asikia hata boga kutupa chupa mu mfereji kwa sababu bale bandugu walitia banatie na waomba baendeleshe, isikuwe routine tu banafanya leo, baendeleshe, tuko ile habitude na she kujua kama tunapasha ulinda mwingine yetu propre.
Hapana. Yaani vile vya kutupa uchafu chafu kwenye mnapita pita mnaenda kubadilisha nyiwe na nyiwe walaia.
Ndiyo. Hakuna mtu mubaya kama baba ni mzuri munyumba, atajikaza fate modèle ya baba.
Sasa ni nini message unatumika kwa gouvernement ya Kinshasa?
Unatumia.
Na watumia gouvernement Kinshasa kama hawapendi kubadilika, batu wache huku kwetu tutumike na batu bantujali, paske bowe habatujali, shi tunalimaka hapa, bo wanavuna kule Kinshasa.
Unatumia.
Hatubangaikie kama batabakia baonge na M23 bajue kama shie batu ya Bukavu tunapenda M23 kwa sababu natuletea mabadiliko, na vijana wanapenda M23 basi kinaleta mabadiliko, iwapatie makazi na tuendelee. Mimi shibe tunasumbuka hapa, hatuna nafasi pa kukimbilia, hatuna.
Sawa. Wakinua.
Ah, ok, merci beaucoup. Oui? Roho mwisho. Okay.
Itakuwa nyumba yako.
Eh? Jambo kaka.
Eh? Sawa.
Jambo kaka.
Jambo mzee.
Anza utuambie jina lako.
Kwa jina naitwa Ilunga Kakanda Plank.
Ilunga kaka.
Ilunga Kakanda Plank.
Ilunga, pourquoi tu viens ici?
Je suis ici parce que je viens chercher le travail. Moi-même, personnellement, je suis Kasaïen de père. Mais sina mtu mwenye anaweza kunisemea hapa juu nipate kazi. Shie tulitokeaka mbali, hatuna batate yetu hapa bashakufa. Hatuna bale benye batza kutusemea juu na shie tupate makazi. Raison pour laquelle niko hapa nikia kutafuta kazi. Ima siku hapa hivi vyenye tulikuwa tunaona vinapitikana. Ba autorité yetu au lieu bapatie jeunesse kazi, banakamata banacréer ma sous-traitance, banapita ku ministère ya travail, bana propose ba investisseur étranger bibe banakia kuleta makazi hapa, banapatia ma sous-traitance, banasema she tuko na batu yetu batabatumikia. Kama anasigné contrat na ba investisseur étranger, supposons par travailleur atakuwa nalipa $200 ou 300 voire même 500, anakuwa na diviser par deux, yeye anakukula ile ayulu, wenye uko natoka jasho, wenye unasouffrir, hawatakupatia maavantage yenye iko lié au travail, hapata kupatia hata avantage moya. Njo ba autorité yetu ya hapa wanafanyaka.
Jinsi unasema hivyo kwa autorité wa hapa, unasema autorité wa hapa ni mwizi. Balikuwa hapa ni mwizi.
Ndio balikuwa wanatutesa sana, anafaa semblant kukupatia kazi, anakuexploiter wewe, unatoka jasho, yeye anapokea franga yako.
Sasa ni nani message unilombea unitumia bale ba gouvernement ya Kinshasa?
Gouvernement ya Kinshasa, mimi nabambia hivi, balitu délaisser siku ya mingi, en tout cas batu délaisser siku ya mingi. She tunaweza souhaiter ba autorité ya mupya wenye batajiinstaller hapa batusaidie, baachile ma discrimination yenye iko inafanyika sawa ile ya zamani yenye ba autorité yetu walikuwa wanafanya. Banafaa semblant kukupatia kazi, hata ugonjwe habakutunzishe, hata ukwe na magumu fulani, makuta yenyewe wanakupatia haita résoudre magumu yako. Abo ni kukugabulia tu franga yako, banigabula mara pili. Kama banasigné contrat ya $500, banakuwa nakupatia $200, anakula 300, wala anakuwa nakupatia 250. Ndio ile ma sous-traitance yabo ile. Kazi haiko ase zinakosekana, zinakuyaka. Ba investisseur étranger wanatokea Occident banafika hapa, banatokea Chine banafika hapa, banatokea fasi yote mdunia banafika hapa, lakini hapo wanaleta ile masystème ya sous-traitance. Hatunakatala système ya sous-traitance. Tunapenda kila mtu apate kazi. Kama unatumikiaka $200 bakupatie $200, kama ni $100 bakupatie ile $100 yako, basi kwa banadiviser tena mara pili vile, na tukue tunapata maavantage sawa sawa na kila mtu mwenyewe iko na droit kupata avantage mposte.
Okay. Okay, ni nani ni nini munilombea wanajeshi wa M23, chama cha AFC M23?
Chama cha AFC M23 she tunawalomba baendelee tu byenye biko wanafanya juu tunaona hakuna benye binatukwaza. Balikuwa wanatuogopesha, ndio vita inaogopeshaka, lakini walifika hapa hawatunyanyasa, hawatusumbua hata. Tunaishi nabo mzuri, tunaongea nabo na tuko tunachangia, tunakula nabo, tunaona kabisa mabadiliko itakuwa. Tunalomba tu basikie kuchanger, basikie kutuchanganya nabo kumwisho. Ndio vile.
Asante sana.
Ndio.
Jambo sana kaka.
Jambo sana.
Anza utuambie jina lako.
Jina langu ni Biringanine Kujira Wenja Valeri.
Kazi nani unanitumia hapa Bukavu?
Mie niko mtembeza pikipiki.
Uko mtembeza pikipiki.
Pikipiki, ndio.
Kwa juu nini uko hapa ku bureau ya gouverneur?
Niko hapa kwa bureau ya gouverneur juu mimi naona watu ba mingi banashiriki hapa sana, na mimi naona movement inaanza kuwa mzuri hapa kwetu na vitu vya kufurahisha sana. Ndio maana na mimi nasimama hapa nisikie maoni iko namna gani, na ilikuwa penda nijue kama naona watu wako wanaandika makaratasi oni yabo ni nini, juu walituambia tuandike. Kwa kweli tuliandika majina na tunalomba zaidi gouvernement ya mupya yetu yenye iko hapa itusaidie kufungula makazi vizuri, kupatia mavijana surtout makazi zaidi zaidi, kwa sababu kuko wengi ambao wanatumika kazi yenye haiwastahili, kwa sababu makazi kulikuwa madiscrimination za makazi, bamingi banapana makazi kifamilia, banapatia bandugu yabo tu, bengine banabaacha.
Sasa hapa Bukavu batu mingi banasema gouvernement ya Kinshasa hakubapatie kazi, banapatia bantu ba kutoka Kinshasa, bantu ba Kasai. Sasa Hapa mnaona M23 inaanza vizuri kwa kupatia bantu wote kazi all tipe uko na message nini ya kupatia M23 kwa kufanya kazi kwa ordre?
M23 tunaona inatumika vizuri kwa sababu tuliona salongo ziliendeka jana vizuri na ordre, malgré makazi haziyakuwa avec ile autoritarisme bana présenter, habana tena ubaguzi ase mie njo niko na franka, mie njo niko na masomo, njo siwezi fa salongo ile. Kwanza na avantage kitu ya nguvu sana yenye iko natutatiza. Ya kwanza ni to ya dolari, njo natatiza kila mkongomani. To iko apanda leo na kesho hatujui iko naenda wapi. Tunaonake napandaka mekushuka ishukaki. Sasa sisi tunajiuliza kesi kitu inapashwa panda, nani mwanapandishaka, nani mwanashushaka? Hakuna mwanashushaka, mewa kupandisha na kuwaka. Njo magumu tuko tunapitia, et surtout makazi na amani, ili tu yatosha kabisa.
Ni nini unauliza kwa M23 kwa?
Bon, ye mimi napashwa omba kwa M23 ni kutupatia kwanza amani, ipatie vijana makazi bila discrimination ya kusema huyu njoo huyu, huyu ni kwa jamaa, huyu ni kwa familia, hapana. Lakini tunabaomba bapunguze kwanza kutoa ya dolari. Ya pili bapane makazi, makazi iendeshe kwa kila mtu yeyote, batuachie na amani ili tu.
Asante sana.
Asante pia Mungu.
Na kama nikishinda mnakamata mafuta mwingine.
Unaanza utuambie jina lako.
Mswahili tu.
Yes, Mswahili.
Ok, jina langu Esther.
Esther.
Ouais.
Pourquoi tu viens ici?
Ok, je suis venue ici pour chercher le job, décrocher un emploi si c'est possible.
Sasa uko hapa kutafuta kazi.
Oui.
Lakini gouvernement ya Kinshasa inasema AFC M23 ni mouvement terroriste. Wewe uko population ya hapa Bukavu na unataka kazi, unalomba kazi kwa M23. Sasa hakuogope?
Non, sikuogopa parce que ce sont, bon, selon ce que j'ai vu, ce sont des bonnes personnes. Sina vya kusikilia boga et tout. En plus, banaleta njo, je peux dire banaleta paix parce que ce sont des gens biko banachasser batu babaya et tout, bamwizi, ce genre de choses biko binapotea, vous voyez. Et puis par après, on a constaté moi propriété quand même Bukavu. Donc Bukavu, il a changé complètement en 2 jours, je peux dire. Il a changé complètement. Donc banatupatia liberté moi via kutembea, du coup 24 heures sur 24, tout est bien.
Ni nini unasema kwa ile action ya Salongo?
En tout cas, ni action moi yenye iko appréciable parce que c'était pas le cas avant. Avant que eux ne puissent venir ici, c'était pas le cas. Bukavu était complètement sale. Et en plus, les gens se sentaient, je sais pas, moi, je sais pas comment le dire, mais les gens se sentaient à l'aise à vivre dans les saletés. Mais quand ils sont venus, ben, on a changé bile biote, c'est une chose qui nous plaît en fait.
Ni nini unalombea kwa M23?
Bon, bajiassurer juste que bale batu yote benye ba agent de l'État barudi mu makazi yabo et tout, na bajiassurer complètement que certains jeunes benye abana ma travail, certains jeunes benye abana ma travail ba pate ma travail et tout, et bajiassurer aussi que bale batu biko plus âgés mu ma entreprise, mais bashakuwa na ma 60 quelques mu entreprise, batia sa ba jeune nabo ma poste comme ça tuone kisi avancer. Ouais.
Sasa gouvernement ya Kinshasa inaanza propaganda ya kusema bantu wa kutoka hapa Bukavu, bantu wa kutoka pale Goma, bantu wa kutoka pale Sud Kivu et Nord Kivu iko Banyarwanda banaanza kubatosha Kinshasa.
Est.
Ni nani message unatumia gouvernement ya Kinshasa?
Bon, en tout cas, ils doivent pas prendre les choses dans cette allure-là parce que haiko kusema c'est non parce que tunatokea est tunaenda kule ndio tunakuwa Banyarwanda chez bote, c'est pas le cas pour que batu maltraiter. Je ne sais pas si c'est le cas, kama c'est vrai biko bana maltraiter batu Kinshasa. En tout cas, c'est une chose mapasho arrêter. Parce que M23 ikukia se juu ayo itu maltraiter pour que abo kule njo babifanye, c'est pas bon. C'est pas bon, on peut tout accueillir mon manière moi bien. Nashi batu considérer parce que nous sommes leurs frères quand même. C'est pas bon batu traiter vile tout.
Asante sana.
Merci.
Ndibarushimuwe Bihoyiki Kevin Christian, iyi ni BTN TV, turi muri Kivu y'Amajyepfo, ni mu mujyi wa Bukavu.